Ni sawa. Maombi ya alfajiri yanalinda mtaji, yanalinda ndoa. Na ndo maana wanandoa, ndoa ikiwa mwanzoni, msishangilie na kufurahia kwenda kushangilia. Ndoa mwanzoni ndo mahali pa kukaa kwenye maombi, maana shetani anapigana na vitu vikiwa vichanga. Maana samaki mkunje angali mbichi. Kuna wakati ukiwa giant wa kiroho, shetani anashindwa namna ya kukunyanyasa, wewe ndo unamnyanyasa. Anataka pale kabla hujajishtukia amesha kumaliza. Ukitaka kumaliza vitu, maliza mapema. Ni mbinu za ushindi wa vita. Ngoja nikwambie, hatushindi vita kwa sababu tuna silaha kubwa. Hatushindi vita kwa sababu tuna jeshi kubwa. Hatushindi vita kwa sababu tuna nguvu kubwa. Hapana, tunashinda vita kwa sababu tuna mipango na mikakati. Mimi ninaweza nikamuua komando, hutaamini. Mimi hapa ninaweza kumuua komando. Komando aliyekuwa trained for years. I can kill him. I can finish him. Komando, ninaweza kumuua komando tu, tena sio kwa bunduki, ana nyama, mimi na mwili mdogo. Naweza kumuua komando kwa dakika chache, kwa kitu kidogo. Ninamweza kumuua komando na peni, nikimkuta amelala amesinzia kama mjinga, nikamchoma peni ya shingo, anakufa na ukomando wake. Vita sio ukubwa wa silaha, ni mbinu na mikakati. Sema amina, Mungu asikie. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hatuhitaji nguvu nyingi kumwangamiza shetani. Tunahitaji kuzielewa kanuni na kuziishi kanuni. Tumekuwa washindi. Naongea na watu, nasema mwaka huu shetani akutazame kwa tochi. Akikija akisema nitamkamata Jumanne, asubuhi ulishaifunga Jumanne yako. Akisema Jumatano, asubuhi ulishafunga Jumatano yako. Akisema Alhamisi, anakuta Alhamisi na mwezi mzima umeuombea Alhamisi. Ay, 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 sema amina, Mungu asikie.